Sogea, ninapaza sauti yangu kusema wema wako na ukuu wako, Mbele zako
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu nashimwe.
nasogea, ninapaza
Jamani, hamjambo nyote?
Data
sauti yangu.
Mko salama?
amahoro, muri amahoro.
Jambo ndugu. Tunasema asante kwa Yesu ambaye amependa tuwe mbele za uso wake kwa mara nyingine.
Turavuga murakoze Yesu Kristo kuba turi imbere yiwe mu mwanya.
Ni neema ya ajabu sana
Ni ubuntu bukomeye cyane rwose,
isiyokuwa ya kawaida
itari isanzwe
na sio ya kuchezesha.
kandi si ubwo gufyinatisha.
Ni neema ya ajabu tena isiyo ya kuchezesha.
Ni ubuntu bukomeye cyane kandi butari ubwo gufyinatisha.
Kwa hiyo usiichezeshi neema hiyo.
Rero ntukinishe ubwo buntu.
Wiki hii ambayo imekwisha
Iyi ndwi iheze
tumejifunza mengi tu.
twize byinshi gusa.
Tulisoma Mathayo sura ya 6 aya ya 10
Twasomye muri Matayo 6 umurongo w'10,
ambaye inatuonyesha ya kwamba ufunguo wa maombi yetu tuombe mapenzi ya Bwana yafanyike hapa tunakoishi kama jinsi mbinguni yanavyofanyika.
avuga ati ngo ubugombe bw'Uhoraho bukoreke ngaha mu isi nk'uko bukoreka mu isi.
Mbinguni hakuna opposition na hakuna opposer.
Mu ijuru nta muntu akwiye kugarariza Uhoraho.
Yaani lile Bwana anafanya, anasema ni hilo na ameyapanga tayari.
Icyo Uhoraho avuze ni uko nyene kandi yategekanije uko nyene.
Wenye uhai wako pale siku zote,
Ibinyabugingo biri ngaho iminsi yose,
wazee 24 wako pale siku zote,
abatama 24 bari ngaho iminsi yose,
malaika wako pale siku zote,
abamarayika bari aho iminsi yose,
wakisifu tu mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni wewe Bwana wa majeshi.
bahimbaza ati uwera, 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 umwami nyen'ingabo.
Na aliyefanya vya kufanya
Uwagize ibyo akora yarirukanywe.
alifukuzwa. Na ndio maana sasa tuna vita
Niyo mpamvu dufite intambara
na huyo aliyefukuzwa, ili makusudi na sisi tufukuzwe.
n'uwo yirukanywe, kubw'intumbero yiwe ngo natwe twirukanwe.
Ana shida kubwa yake sana na sisi tufukuzwe,
Afise ingorane yiwe nini cyane rwose nuko ngo natwe twakwirukanwa,
lakini hatuko tayari kukubali kufukuzwa.
ariko ntabwo twiteguye ko twakwirukanwa.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adushoboze.
Hatuko tayari kukubali kufukuzwa.
Ntabwo twiteguye ko twirukanwa.
Ndio maana tutampinga kwa njia zote
Niyo mpamvu zo mugwanya mu nzira zose
sana tu,
cyane rwose, gusa
itakuwa bora zaidi.
izoba iri byiza cyane.
Safari tulionayo ya mbinguni sio nyepesi sana,
Urugendo rwo mu ijuru ntabwo ari rworoshe,
ina vita vita nyingi njiani.
ari intambara nyinshi cyane.
Kwa hiyo tukajifunza kwamba tumuombe Bwana tuwezeshe
Tumenya yuko dusaba Uhoraho dushoboze
ili tufanye mapenzi yake hapa duniani kama jinsi yanavyofanyika mbinguni.
kugira ngo dukore ubwami bwiwe ngaha ku isi nk'uko bukoreka iyo mu ijuru,
Jinsi yanavyofanyika mbinguni ndio yafanyike na hapa duniani.
nk'uko bikoreka mu ijoro aba ariko bikoreka ngaha mu isi.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adushoboze,
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adushoboze.
Tukayasoma hayo kwa undani kabisa
Tusoma ibyo onye twinjiye ibwina
ili kila mmoja afanye mapenzi ya Yesu,
kugira ngo umwe wese akore ubugombe bwa Kristo,
ili utembee jinsi Kristo Yesu anataka.
kugira ngo ugende mu bugombe bwiwe uko Kristo agashaka.
Usipofanya yenye Yesu anapenda, anakuhesabu kama muasi.
Udakora ibyo Kristo ashaka aguharura yuko uri umuhakanyi cyangwa umuntu atumvira, utumvira, umugarariji.
Hauna utofauti na Ibilisi,
Nawe ntabwo utandukanye na mugwanizi,
isipokuwa unatubu.
atari uko wihana.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ndio maana nikawashuhudia kama siku moja Uganda nilikutana na shida
Niyo mpamvu nabashinga intahe ati mu Buganda nahuye n'ingorane
kwa sababu alinishauri nikashindwa kutii.
kuko yarampanuye ndanka kumvira.
Nikaona si ni mashauri tu,
Mbona ati mbega si impanuro gusa, mbega si impanuro gusa, mbega hari ingorane nyabaki?
si mashauri tu, kwani kuna matatizo gani? Ashanambia sio yeye, ni Ibilisi.
Amaze kumbwira atewe ko ari umugwanizi.
Kumbe mashauri ya mtawala, mashauri ya Yesu Kristo ni amri.
Ni ukuvuga yuko impanuro y'umwami Yesu Kristo ni itegeko.
Kisikia Yesu anakushauri ujue ni amri.
Umaze kumva Kristo aguhanuye, niryo ni itegeko.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ashimwe.
Jana tumesoma Mathayo Mtakatifu sura ya 6 aya yake ya 13.
Icyo twasomye Matayo 6:13.
Ina mengi inasema.
Hari byinshi havugwa ngaho.
Katika hayo mengi tulichukulia moja la mwanzoni la msingi.
Muri ayo byose tufashe icya mbere c'intangamarara,
Usitutie majaribuni.
ngo ntudushire mu vyosha nabi.
Wakati anatuambia tuombe asitutie majaribuni,
Turati ngo dusenge ntudushire mu bigeragezo.
ina maana ana uwezo wa kukutia kwenye majaribu.
Bigaragara yuko afise ubushobozi bwo gushira mu bigeragezo.
Tuko pamoja?
Turi kumwe.
Maanake ana uwezo wa kukuchukua wewe mzima mzima, anakuingiza kwenye jaribu, kisha aone kama utashinda wala utashindwa.
Afise ubushobozi bwo gufata wewe agushira mu bigeragezo, kugira rero ko unesha cyangwa ko uneshwa,
Anakuingiza kwenye jaribu.
agushira mu kigeragezo.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adushoboze.
Ndipo katika kuangalia hapo tukaona habari za Kaini.
Kuraba ngaho uca tubona inkuru za Kayini.
Kaini anaambiwa dhambi iko mlangoni.
Kayini ari kubwirwa icaha kiri ku rugi,
Dhambi iko mlangoni, lakini nakupasa uishinde.
icaha kiri ku rugi, ariko ni ngombwa ko unesha ico caha.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu aduneshereze.
Kwa lugha rahisi, Yesu ni Mungu.
Mu mvugo yoroheje, Yesu ni Imana.
Angependa angewakubali sadaka zao wote wawili.
Yari gushabishaka, yari kwakira amashikano y'abo zibiri,
Ni kweli si kweli? Angetaka akakubali ya Habili, akakubali na ya Kaini,
yari kwemera ishikano rya Kayini na Abeli, ico geragezo cyari guhaba.
jaribu lisingelikuwa. Lakini yuko yeye ni Mungu.
Ariko we ni Imana, ntabwo uza kumutegeka, ntabwo uza kumupangira,
Hautamlazimisha, hautampangia, hautaleta mawazo yako ndio umpe yeye ayatembelee yeko.
ntabwo uzana ivyumviro vyawe ngo abigendereko.
Hana mshauri, hana wa kumwambia hili wala lile.
Ntabwo afise umuntu amuhanura, ntabwo afise umubwira ibi canke biriya.
Anatenda anavyopenda, anaamua venye anaamua ndo vinatendeka.
Ivyo ashaka nivyo akora, ahitamwo ivyo ahisemwo nivyo bikoreka.
Kwa hiyo sasa sisi kazi kwetu ni kuomba.
Kubw'iyo rero twebwe ni ugusenga, tugahabwa imfunguzo y'amasengesho.
Tukapewa funguo ya maombezi. Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu dushoboze.
Tukaona jinsi gani kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 18
Tubona mu gitabo c'Itanguriro 18 ukuntu
jinsi ambavyo Bwana anamuita Abrahamu kama rafiki yake.
uko Uhoraho yahamagaye Aburahamu nk'umugenzi wiwe, inshuti, ngo ni inshuti, umukunzi.
Anamuita rafiki. Ni kweli Abrahamu alikuwa rafiki wa Bwana,
Ni ukuri Aburahamu yari umukunzi w'Uhoraho,
rafiki yake kikweli kweli, mwenye alionekanika anafaa,
umugenzi wiwe, umukunzi we by'ukuri. Yagaragaye yuko afise akamaro, uwo Yesu yashimye
mwenye Yesu alipenda, akaitwa rafiki wa Mungu.
yitwa umukunzi w'Uhoraho.
Tukayasoma hayo, tukayaona jinsi yalivyo katika kitabu cha Isaya, pia tulisoma hivyo 41 aya 8.
Turasomayo tubona mu gitabo cyo muri Esaya 41 18, Yesaya.
Tukasoma pia kwenye Mambo ya Nyakati sura ya pili, sura ya 20 aya yake ya 7.
Dusoma gusubira mu byagezwe 20 7.
Yehoshafati yuko anaomba kulingana na vita walio nayo, anamuonesha Bwana, anamwambia Bwana, ee Bwana,
Yehoshafati ariko aravuga, arasenga abivanye n'intambara bari bafise, arereka Uhoraho agati: Uhoraho, Mwami,
angalia watu wako walikuwa kwenye vita ambayo inataka kuwashambulia.
nguraba abantu bawe bari mu ntambara iri kubasugereza.
Akaona hawezi kukusanya jeshi akapigane,
Abati ntabwo bashobora gukoranya ingabo ngo baje kurwana,
lakini kwanza aende kwa Bwana.
ariko abanze kuja kuwuhoraho.
Akasema mtu binadamu Jaribu lolote likikujia, kile unachokifanya hatua ya mwanzoni, unaenda kwanza kwa Yesu.
Umwana w'umuntu Ikigeragezo cyose iyo kije, Intango ya mbere genda kwa Yesu.
Unakuta wakati mwingine mtu anaweza akaumwa,
Wasanga ikindi gihe umuntu ashobora kurwara,
kuliko kwenda kwanza aombewe, anakwenda moja kwa moja hospitali.
hako yoja umwa mbere ngo asengerwe, akagenda imbere wokwi nawe wiki gushika kwa muganga, amahera akaribwa,
Fedha inaliwa, wakati mwingine inaliwa, inaliwa, na baadaye hasaidiki,
amahera akaribwa akaribwa, aha mu nyuma ugasanga ntafashijwe,
na kama amesaidika ni kiroborobo tu.
naho yofashe ugasanga ari robo.
Lakini ukienda kwa Yesu
Ariko ugiye kwa Yesu
kila kitu kinafunguka.
ikintu cyose kiruguruka.
Tunamuona yule mama wa miaka 12 akiwa kwenye hedhi miaka 12, fedha ikaisha, alianza kujipigania, akatoa fedha ikaisha, waganga wakajitahidi, haikuwezekana, kila kitu alichokifanya hakikwenda.
Murabona iyo mukenyezi y'imyaka 12 ava amaraso ari mu butinyanka y'imyaka 12, amahera arahera, yatangiye kwigwanira amahera arahera, abaganga biranka, ikintu cyose yakoze ntabwo cyagenze neza.
Ufahamu wake baada ya kila kitu kimemuishia,
Ubwenge bwiwe byose bimaze kumuherana, yamaze gukubita bw'isika, atamahera afise yo gutwara kwa muganga.
amegonga mwamba, hana tena fedha ya kupeleka hospitali. Alichokifanya sasa ni nini?
Icyo yakoze rero ni igiki?
Ilimbidi moja kwa moja amtafute Bwana.
Yamusabye rimwe na rimwe arondere Uhoraho.
Sasa imani ikaota,
Aho rero ukwizera kurakura,
na Yesu mwenyewe siwezi kumpata kirahisi, lakini kumbe niende tu nigusi nguo yake, nina imani nitapona.
ngo Yesu ntabwo bishobora kumuronga byoroshe, ngo ariko reka nkore gusa ubunyonga bw'impuzu yiwe, nizera ko nza gukira.
Lakini ukiangalia angelikuja, unaona ni miaka 12, kwenye miaka 10 angekuja kwa Yesu angepona.
Ariko uravye urumva ni imyaka 12, mu myaka 10 yari kubuza kwa Yesu ari gukira,
Lakini akaanza kujipigania kwanza kwa kutumia fedha yake
ariko kwigwana mukoresha amahera yiwe gushika aya mahera yose aherengetera.
mpaka ilipokwisha. Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adugire imbabazi, Umwami Yesu adushoboze, Umwami Yesu adushoboze.
Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Tukaona jinsi gani huyu Bwana tunayemwabudu ni wa kutegemewa.
Tubona ukuntu Uhoraho dusenga no kwiringira.
Ibrahim, rafiki wa Mungu ambaye Bwana anapenda, anamuita rafiki yake.
Aburahamu umukunzi w'Uhoraho, umwami akunda, ahamagara umugenzi wiwe
Sasa yule anayeitwa rafiki
urya yitwa ko ari umukunzi cyangwa umugenzi, akamureka akinjira mu kigeragezo,
anamwacha, anaingia kwenye jaribu. Mke wake anachukuliwa,
umugore wiwe akabigwa.
na Bwana ameisha mwambia mwakani majira kama haya haya tayari mke wako atapakatia mtoto.
Kandi umwami amaze kumubwira mu mwaka ibihe nk'ibi binyene, aho rero umukenyezi wawe azoba akikiye umwana.
Anaambiwa majira kama haya haya.
Avuga ati ngo ibihe nk'ibi nyene,
Lugha rahisi,
mu mvugo yoroheje,
yani kama leo hii ni mwezi wa 12,
nimba uno munsi ari ku 12
tariki za mwanzoni tu.
mu tariki z'intango,
Anaambiwa mwezi wa 12 tariki za mwanzoni
avuga ati ku 12 mu tariki z'intango
mkeo atakuwa tayari amepakatia mtoto.
umukenyezi wawe azoba akikiye umwana.
Sasa mwezi huu huu anamaliza kuambiwa, baada ya siku chache mkewe anachukuliwa na Abimeleki kama mke wake.
Ico gihe nyamaze kubwirwa umugore we afatwa na Abimeleki
Kama mke wake.
nk'umugore wiwe.
Mwezi unaisha.
Ukwezi kurahera, ukwezi kurahera, ariko Abimeleki ntaravayo.
Mwezi unaisha. Bado yuko kwa Abimeleki, wala hajatoka. Mwezi unaisha.
Ukwezi kuraheze, umwami yibuka isezerano ryiwe.
Bwana anakumbuka ahadi yake. Nilimwambia mwezi wa 10, yani majira kama haya atakuwa na mtoto.
Namubwiye yuko mu bihe nk'ibi azoba afise umwana.
Kumbe lazima inabidi apate ujauzito, na ujauzito unachukua miezi 9.
Ni ngombwa ko asama inda, kandi inda itwara amezi 9.
Sasa yuko wapi?
Rero arihe?
Wanamwangalia, wanamwona yuko kwa Abimeleki.
Bamuravye asanga ari kwa Abimeleki.
Kwambia Abimeleki, uko mfu wewe.
Wewe Abimeleki uri umupfu, uri umupfu.
Uko mfu. Kwa nini Bwana?
Kubera iki mwami?
Una mke wa mtumishi wangu.
Gusa umugore w'umukozi wanje wakoze icyaha, reka musubize.
Umefanya dhambi. Acha, mrudishe. Na ni Bwana aliyafanya hivyo, ni yeye aliyafanya ili imani ya Ibrahimu imarike.
Kandi n'umwami yakoze ibyo, niwe yabikoze kugira ngo kwizera kwa Aburahamu gushinga imizi.
Na mkewe sijui kwenye alikuwa kwa Abimeleki alikuwa anafikiri nini,
Mbega umugore we mbega kwa Abimeleki yayumvira iki?
lakini Bwana akamziwia Abimeleki wakati anamuonesha yuko mfu,
Ariko umwami azibira Abimeleki mu gihe amweretse ko ari umupfu,
kwa sababu amechukua mkewe mtu, tena mtumishi wa Bwana.
ko yafashe umugore w'uwundi kandi umukozi w'Uhoraho.
Anamwambia Bwana, hatia yangu iko wapi?
Ati mbega mwami icyaha cyanjye kiri hehe?
Ye mwenyewe ameniambia Kwamba ni dada yake.
Wenyene wambwiye yuko ari mushiki wiwe,
Na dada mwenyewe ameniambia huyu ni kaka yangu.
na mushiki wenyene ambwiye yuko ngo ni musazanje, none icaha canje kiri hehe?
Sasa dhambi yangu iko wapi? Akaambia ndio maana nilikuona uko na haki, ndio maana nilikuziwia usifanye naye vya kufanya,
Niyo mpamvu nabonye yuko uri mukuri, nakuzibiye kugira ntukore ivyo ukora, niyo mpamvu nakuzibiye.
ndio maana nilikuziwia. Sasa manake anamziwia huyu,
Rero kuvuga ngo azibiye uyu,
lakini anamwacha mwingine aingie pite kwenye jaribu.
ariko akareka uwundi ngo yinjire mu kigeragezo.
Na unajiuliza inakuwaje uwe rafiki wa Mungu kisha akupitishe tena kwenye majaribu?
Ukibaza mbega ni gute umukunzi w'Uhoraho kandi akureke ngo winjire mu bigeragezo?
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adushoboze, Umwami Yesu adushoboze.
Bwana Yesu atusaidie. Tumuone mwingine ambaye alionekanika anafaa, lakini Bwana anamwacha aingie kwenye jaribu.
Turabe uwundi wagaragaye ko afite akamaro, ariko umwami amureka ko yinjira mu kigeragezo.
Ayubu sura yake ya kwanza.
Yobu igice ca mbere,
Ayubu sura ya kwanza
Yobu igice ca mbere
itakusaidia sana.
biza kugufasha cyane.
Wakati mwingine mtu anasema, huyu anasema anampenda Bwana, mbona haya? Ndiyo.
Ikindi gihe wasi ngo yuko akunda Uhoraho, ngo ngo nivyo urashobora gukunda Uhoraho ukamwumvira by'ukuri, hamwe n'ivyo
Unaweza kuwa unampenda Bwana, tena unamtii kweli kweli, na pamoja na hayo Yesu wa utukufu
Yesu ahoraho mweranda akareka ivyo,
akaacha hivyo, akafanya ya kufanya.
akakora ivyo akora.
Kama mfano ulikuwa na mathalan, we unampenda Bwana,
Akarorero, urakunda Uhoraho, urakunda Uhoraho, ariko umwami
unampenda Bwana, lakini Bwana na we unapanga nyumba, ni yeye anafaa kukulipia fedha ya nyumba kila mwezi,
nawe ukaba upanze inzu, niwe akwiye kukurira inzu ukwezi ukuguhera, ariko akareka, agakureka uko, ugafatwa, ukirukanwa mu nzu, ibintu bigatangwa mu ibarabara,
lakini anaacha, anakuacha hivyo, unashikwa, unafukuzwa ndani ya nyumba, vitu vinatupwa barabarani, watu wanakuja kwa wingi, wanakuzomea, wanakucheka.
abantu bakaza bakakuzomera, bakagutwenga
Hehe, alisema ni mtumishi wa Mungu.
ngo he, yavuze ko ari umukozi w'Uhoraho, ngo uraho umukozi w'Uhoraho,
Angalia mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu huyo.
umukozi w'Uhoraho uyo o, mbega biza kugenda gute?
Sasa itakuwaje? Mbona sasa vitu vyake viko nje?
Ngo none ibintu vyiwe ko biri hanze?
Kila mmoja anazomea,
Umuntu wese akagutwenga,
kila mmoja anazomea.
umuntu wese akagutwenga.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adushoboze.
Kila mmoja anazomea.
Umuntu wese akagenda kuzomera.
Katika kuzomea,
Muri ubwo kuzomera gutwenga,
katika kuzomea kule,
muri ubwo kuzomera gutwenga,
na wewe unaitwa unampendeza Bwana,
nawe bikitwa ko ugamurukira Uhoraho,
lakini anayaacha vile ili utukufu wake
ariko akabireka uko kugira ukwera kwayo kugaragare.
udhihirike. Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adushoboze.
Ndio unaona hata Yesu mwenyewe, Mungu mwenye uwezo, aliyakubali hayo.
Niyo ubona Umwami Yesu, Imana y'ubushobozi, yarabyemeye.
Ayubu sura ya kwanza,
Yobu igice ca mbere,
sura ya kwanza Ayubu aya yake ya 6 hadi 12.
igice ca mbere umurongo wa 6 gushika 12.
Watusomee kwa lugha ya taifa hapa.
Reka dusomere mu rurimi kavukire.
Karibu watusomee hapa.
Murahawe ikaze mudusomere.
Ayubu sura yake ya kwanza aya ya 6 hadi 12.
Yobu igice ca mbere umurongo wa 6 gushika umurongo wa 12.
Amen.
Amen.
Turasoma mu izina rya Yesu Kristo.
Ya asante. Amen.
Yobu igice ni cya mbere, duhere ku murongo wa 6 dushitse kwa 12. Ijambo rya Yesu riravuga ngo: umunsi uri izina abana b'Imana baje bashengera Uhoraho, kandi na Satani yazananye nabo. Uhoraho abaza Satani atuvuye he? Satani yishura Uhoraho ati: mvuye gukwiragira mu isi no kuyigendagendamo. Uhoraho abaza Satani ati: mbega witegereje umusabye wanje Yobu, yuko atawuhwanye nawe mu isi, ari umuntu atunganye w'umugororotsi, anyubaha akitandukanya n'ikibi? Maze Satani yishura Uhoraho ati: mbega ugira ngo Yobu yubahira Imana ubusa? Ntiwamuzitiriye uruzitiro rumukikije bo n'inzu yiwe n'ibyo atunze byose? Wahezagiye igikorwa cy'amaboko yiwe, kandi itunga ryiwe ryagwiriye mu gihugu.
Ariko pfa gutuma ukuboko kwawe wubike ivyo afise vyose, urabe ko atazokurogotako imbona nkubone. Uhoraho yishura Satani atehe ivyo afise byose biri mu kuboko kwawe, ariko we ku mutumba wiwe ntuzomukoreko. Nuko Satani aca arasohoka ava imbere y'Uhoraho. Amen.
Amen, amen, amen. Ubarikiwe na Bwana.
Amen.
Tunasoma kwa Kiswahili.
Kiswahili.
Ayubu sura ya 6 aya ya kwanza hadi 12. Neno la Bwana linasema, ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezibarikia, na mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyoosha mkono wako sasa ukaguse hayo yote aliyo nayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote aliyo nayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyooshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za Bwana, mbele za uso wa Bwana. Bwana Yesu atusaidie. Tuombe kwa mara nyingine. Asante Yesu kwa neno lako. Asante Mtakatifu. Nashuka chini ya nyayo zako nikisema asante. Mkono wako wa ajabu situpungukii. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunamuona Bwana,
Aha tubona Uhoraho,
watoto wake ambao waliitwa watoto nyakati hizo,
abana biwe abiswe ko ari abana biwe muri ico gihe, aribo abamarayika,
ambao ni malaika, waliitwa watoto wa Mungu,
biswe abana b'Imana,
wakaenda mbele za Bwana kwenda kujiazimisha, kumsifu, kumtukuza, kumuinua.
bagenda imbere y'Uhoraho, bagiye kumutazira, kumushira hejuru.
Ibilisi naye akajiingiza katikati, na yeye akafuatana nao kana kwamba anaenda kumwabudu Bwana,
Satani nawe ashengurukana nabo nk'uko umengo agiye gutazira Uhoraho, ariko siko.
lakini sivyo. Ndio maana kuwa makini.
Niyo mpamvu be magabo
Wakati mwingine Ibilisi kwenye watoto wa Bwana naye anajichomeka, anajifananisha, anaonekana binadamu,
ikindi gihe mubona abantu Satani ariyoberanya, akagaragara ko ari umwana w'umuntu yambaye umubiri, ariko ari Satani.
anaonekana ni binadamu, amevaa mwili, lakini ni shetani. Sijui kama mnaelewa hicho kitu.
Sinzi ko mutahura ico kintu.
Nataka hicho kitu muwe mnakielewa sana.
Shaka ko ico kintu mube mukitahura cyane, shira mu bwenge bwanyu cyane.
Tia mwakili sana. Ikiwa Ibilisi aliingia, kwa sababu alikuwa malaika na yeye
Nimba Satani yinjiye, nawe yari umumarayika,
akaingia kati ya watoto wa Mungu ambao ni malaika, wanaenda kuabudu Bwana, na yeye akaenda kama mwenye kwenda kumwabudu.
yinjira hagati y'abana b'Imana ari abamarayika bagiye gutazira Uhoraho, nawe agenda nk'ugiye gutazira Uhoraho.
Sasa kama alivifanya mbinguni, atashindwa duniani?
Nimba bikoze mu ijuru, mbega mu isi byamunanira?
Nikuulize swali.
Ndakubaza ikibazo.
Alivifanya mbinguni, duniani atashindwa?
Yabikoze mu ijuru, mbega mu isi biramunanira?
Kuweni makini.
Nimube magabo.
Tuko pamoja?
Turi kumwe.
Ndio maana tunamwambia sio wote mtakaoona wako na mwili mkafikiri ni binadamu.
Niyo mpamvu si bose muzobona bafite umubiri ngo ni abana b'abantu.
Sio wote ni binadamu.
Si bose ari abana b'abantu, abandi ni abantu gusa, ariko si abana b'abantu.
Wengine ni watu lakini sio binadamu. Kwa hiyo kuwa makini sana sana hizi siku za mwisho za kunyakuliwa kwa kanisa ambazo zinaendelea kukaribia hizi, kumalizia hizi nyakati, hapo tuwe makini sana
Rero bamagabo cyane cyane muri bino bihe by'iduzwa ry'ishengero, tube magabo cyane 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 rwose.
sana sana, vinginevyo utaweza kupoteza roho yako.
Ikindi ibi niho ushobora gutakaza umutima wawe.
Na utalipa nini kwa fidia ya nafsi yako?
Mbega uzoriha iki? Mbega bijyanye n'umutima wawe uzoriha iki wewe?
Utalipa nini? Ibilisi anamwambia Bwana, akimwona Bwana amevaa mwili,
Satani abwira Uhoraho ngo ko umwami yambaye umubiri, aramubwira
akamwambia, unaviona hivi vyote duniani,
ngo urabona ibi byose mu isi, je nditeguye kubiguha
niko tayari kuvikupa ili makusudi tu unisujudie.
kugira ngo intumbero gusa umfukamire.
Kwa hiyo yuko tayari kutoa vyote,
Rero Satani agiye gutanga byose,
lakini bora tu asujudiwe.
ariko kugira ngo gusa asengwe, apfukamirwe.
Bwana Yesu atusaidie.
Mwami Yesu atushoboze, Mwami Yesu adushoboze, Mwami Yesu adushoboze.
Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Ndio maana tuwe makini kwa njia zote.
Niyo mpamvu yo kuba amagabo mu nzira zose.
Usishtuki ukamuona mtu amevaa mwili ukafikiri ni binadamu, na anaweza akasema ametendewa muujiza na Yesu.
Ntukangwe ukabona umuntu yambaye umubiri ukiyumvira ko ubona umwana w'umuntu. Arashobora ko yakorewe igitangaza na Yesu, kuba bafite inzira nyinshi nyinshi.
Si wana njia nyingi nyingi. Anaweza kuja, mnamshika kama kichaa kichaa hivi ni nini, mnamweka hapo, mnaweza kusema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunaenda tunaenda kwa jina la Yesu, tunaenda tunaenda kwa jina la Yesu. Kisha mnakuja kusikia amepona. Kisha sema asante, nashukuru Bwana.
Murashaka kubona umuntu aje yigwaje amadayimoni, mukamusengera mukamusengera ngo ya munyuma bati ndakize, ndashima Uwiteka, ndashima Uwiteka.
Kisha sasa, Bwana Yesu asifiwe sana, amepona huyu, mwenda mbinguni amepona huyu, amepona.
Ngo rero ngo Umwami Yesu nashimwe, ngo yakize, ngo mujya mu ijuru yakize, yakize, ngo urakoze Yesu, urakoze Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu. Unasema asante Yesu, unashukuru kwamba Yesu amemponya.
Uravuga urakoze Yesu, ukashima ko Yesu yamukijije.
Kumbe ni polio, amekuja tu kuwapiga magirini ili mumuamini apate kujiingiza kati, aonekanike na yeye mwenda mbinguni na sio yeye.
Aha akagaragara kumbe akaba ari ububeshi gusa, yaje kugira ngo abinjiremwo kandi atari uwo kuja mu ijuru.
Bwana Yesu atusaidie.
Mwami Yesu adushoboze.
Kumbuka alikuja binti mmoja siku moja.
Ibuka haje umukobwa umwe ikindi gihe, yaje umunsi umwe inkumi imwe,
Alikuja siku moja binti. Walikuja wakamleta wakamfikisha sehemu hapo, wakaenda zao, akapanda ngazi.
baje bamuzana ngaho, baje musigaho, aduga igorofa,
Kutana watumishi wa Bwana walikuwepo hapa.
asanga abakozi b'Uhoraho bari ngaho.
Kufika hapo mbele, kuingia tu kanisani, kupuu chini.
Yinjiye mu ishengero gusa pu acagwa hasi.
Kwa jina la Yesu kakemea, ikatoka.
Izina rya Yesu turatokesha biravayo.
Kwa jina la Yesu.
Mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa mwisho, asante.
Mu nyuma ngo murakoze, ngo jewe nari umugore wa Satani
Mimi nilikuwa mke wa shetani, lakini nimevitoka.
ariko navuyeyo.
Akasema vya kusema.
Aravuga ibyo avuga, avuga byinshi gusa.
Akasema mengi tu. Tukamhifadhi kama mwenda mbinguni.
Turamurera nk'umubwiye mu ijoro.
Ukiona mtu anakuambia kitu kishike.
Niyo mpamvu murakubwiye ikintu gifate gicakire, kuko twabonye byinshi, twahuye na byinshi byinshi cyane.
Ukiona tunakuambia kishike, kwa sababu tumeona mengi, tumekutana na mengi, mengi sana. Binti hiyo akakaa hapa,
Iyo nkumi iba ngaha, tubana tumusengera,
tukaendelea kumwombea. Ikafika muda akaanza kutubu, kama mwenye kutubu.
atangura kwihana, akavuga akavuga
Anasema, unajua mimi nyumbani kwetu ni sehemu fulani,
ngo imuhira iwacu n'ahantu kanaka, ariko baramfashe barantora, barankata ibipande ibipande hagati mu kiyaga, barankaranga, hama baransubiza kandi baransubiza kuba muzima.
lakini walinichukuaga wakanikata vipande vipande katikati ya bahari, wakanikaanga, alafu wakanirudisha tena wakaniunga. Kwa hiyo sasa kabisa nashukuru.
Ngo rero ndashima.
Akaendelea kushukuru na kushukuru.
Abandanya shima shima shima.
Ngoja jaribu.
Rindira rero ikigeragezo,
Akaanza kuona sasa ngoja atufanyie vituko.
areka rero akoreye amarorerwa,
Sasa kaanza kwenye kula kwanza, maana mengine hakuyaweza.
atanga mu byo gufungura ko ibindi ibyo yashoboye.
Nachukua hii wanaita kwa lugha ya Kikongomani tartine, yani kama tonge mbili kubwa, zile za ugali, mtu mmoja anaweza akala akashiba, na alikuwa anashiba na moja, sasa anakuwa anakula mbili, anasema bado ana njaa.
Afata rero ubu rero yahora ahazwa n'irobe rimwe ry'ubugari, ubu rero bati ngo ni robe ribiri, amarobe abiri,
Imagine kiasi hiki tu. Sasa mawili anakwambia ana njaa.
amarobe abiri akayarangiza ngo arashonje, ngo arashonje, naheze, ngo arashonje
Wakaenda wanamzidishia, wanampa tatu, anakwambia ana njaa, wanampa nne, anakwambia ana njaa, anamaliza mpaka saba, anasema bado ana njaa.
gushika ry'irobe indwi.
Yani ugali wa kula hata watu 13 na wanashiba, bado anakula yeye, kisha anasema bado ana njaa.
Ubugari bwo abantu 13 bagahaga, we akabaguye ari umwe bati ndacashonje.
Binti, tuambie ukweli.
Wa mukobwa tubwize ukuri,
Huu ugali unakula we na hanenepi, yuko vile wala tumbo halivimbi. Tuambie kuna nini?
akaburya ntabyibuhe, inda kurya nyene.
Anaambia hapa wako wenye wanakujaga, mkinipa tu wanakula wao.
Ngo hariho abantu baca baza iyo mumpaye baca baza bakaburya.
Baadaye anaanza sasa kutuambia.
Aha akaza kutubwira rero, je ndamubwira Satani ngo ntabyine ko jewe, ngo ntabyine ko
Mimi namwambiaga shetani asinichezei mimi. Mimi asinichezei. Mwana anambia shetani asimchezei.
ngo mubabwira Satani ngo ntabyine ko ndamuravye
Unaangalia wewe unamwambiaga shetani mimi tunaongeaga hivi. Tena mimi hawezi kuniletea mchezo.
ngo je Satani ngo turagane ngo nyene ntabyinata ko jewe.
Sasa huyu sasa ni nani sasa?
Ngo uyu ninde rero, uyu ninde?
Nani sasa huyu? Tukaendelea kumwacha.
Turabandanya kumureka.
Dakika ya mwisho anaambia mimi siwezi kupona.
Monyo baravuga ati je sinshobora gukira, sinshobora gukira.
Siwezi kupona. Akasema vya kusema.
Aravuga ibyo avuga, ntushobora gukira, sinshobora gukira jewe.
Na tukaona, hey, hawezi kupona. Sasa siwezi kupona mimi. Lakini unamuona ni binti kabisa, tena unasema ni binadamu kabisa.
Urabyo ni inkumi umengo ni umwana w'umuntu, akaririmba n'indirimbo.
Anaimba hata wimbo. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Akikaa hapa kanisani anaimba peke yake. Watu wote wameenda, lakini yeye alikuwa anaimba tu.
We aririmba iyo ndirimbo ayicaye mu rushengero akaririmba neza,
Kana kwa anahitaji apone, sasa anaanza kuimba. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
bigaragara ko agomba gukira, agatara kuririmba nk'uko
Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
ngo mfise data ataranirwa na rimwe,
Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe.
ngo Yesu ni data ataranirwa na rimwe,
Mwamba imara yani mpaka unaona unasema kweli ana shida ya kupona.
ngo ni urutare ruhagaze, ukavuga ati ni ukuri ashaka ko akira, kumbe ni dayimoni rikomeye riri aho.
Kumbe gangi la kishetani. Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adushoboze.
Siku tulifanya sasa tukamfukuza.
Umunsi twamwirukanye,
Maana alisema yeye mwenyewe haiwezekani.
ko bamaze kuvuga wenyine ko bidakunda,
Ndio siku alikwenda jirani hapa kwa wale ambao ndio hivyo walivyo,
aho yagiye mu babanyi ngaha murazi ko bimereye,
wakamuonesha kwenye TV kanisa gani hili linafukuza mtu nini, yani mambo mengi.
baramwerekana muri televiziyo ngo ikanishe ngo nyabaki ngo yimurike umuntu, amajambo menshi aravuga hano.
Lakini nguvu ya Yesu
Ariko ubushobozi bwa Yesu,
ulimsababisha aseme kweli. Akamwambia kwa nini walikufa? Mimi sio binadamu. Na unyoka shuka.
ariko ubushobozi bwa Yesu bwatumye avuga ukuri, bati ngo ariko Yesu n'umwana w'umuntu, arakanguka.
Kumbe huyo ndiyo Yesu Kristo.
Uwo ni we Yesu Kristo.
Kwa hiyo kama Ibilisi amegeuka na yeye malaika
Rero nka Satani yihinduye nk'umumarayika nk'abana b'Uhoraho, yinjira mu ijoro kugira akore igikorwa.
kama watoto wa Mungu, akaingia mbinguni ili afanye shughuli, anawezaje kushindwa kwa wanadamu?
Mbega yoshobora gute kunanirwa ku bana b'abantu?
Ndio maana kuwa makini.
Niyo mpamvu ukwiye kuba abagabo.
Sipokuwa makini hautasema haukuambiwa.
Utabaye abagabo ntuvuga ngo ntiwabwiwe.
Hakuna binadamu mwenye anakuja muareshe akakosa kufundishwa hayo,
Nta mwana w'umuntu aza muri Areshe akabura kwigishwa ivyo,
ili ajue utofauti. Kuna watu na binadamu.
amenye itandukaniro hagati y'umuntu n'umwana w'umuntu.
Kuna watu na binadamu.
Hari abantu n'abana b'abantu.
Binadamu ni waliotoka kwa Adam, kiumbe wa kwanza aliyeumbwa na Mungu.
Abana b'abantu n'abakomotse kwa Adamu, icaremwe ca mbere caremwe n'Uhoraho.
Watu ni wale ambao yani ni jini linavaa mwili wa binadamu, lionekanike ni binadamu na sio binadamu.
Abantu ni dayimoni yambara umubiri, ijini igaragare ko ari abana b'abantu batari abantu.
Ni jini linakutana na mwanadamu linazaa mtoto.
Ni jini ibona umwana w'umuntu ikabyara umwana, uyo mwana agaragara ko ari umwana w'umuntu atari umwana w'umuntu.
Ule mtoto anaonekana ni binadamu na sio binadamu. Aina za aina hiyo hiyo tu.
Muri ubwo bwoko Mwami Yesu adushoboze.
Bwana Yesu atusaidie. Sasa basi, Ibilisi anakwenda mbele za Bwana.
Rero Satani agenda mbere y'Uhoraho,
Bwana anamwangalia, anambia, wewe unatoka wapi?
Uhoraho akamubwira muyumviye
Ambia, mimi unavyoniona mimi Ibilisi hivi, unavyoniona natoka kuzunguka zunguka
ngo jaho ubona jewe Satani uko mbona mvuye gukwiragira mu isi Mw'isi
duniani. Nazunguka, naenda huku narudi huku, naenda huku narudi huku.
nzunguruka ngenda hirya ngaruka ino, umenye ko ari cyo gikorwa ciwe.
Yaani nataka uelewe ndo kazi yake. Toka wakati huo mpaka sasa ndo kazi yake.
Kuva kiyagiye gushika ubu ni igikorwa ciwe.
Kazi yake kuzunguka zunguka.
Igikorwa ciwe ni kuzunguruka zunguruka, agenda hirya agaruka, agenda hirya,
Anaenda huku anarudi, anaenda huku anarudi, anaenda huku anarudi, anaenda huku anarudi, anakuja anamwareshe, anazunguka hapo nje, anaangalia, anaenda na kwingine,
agenda hirya agaruka, aca muri aresha akazunguruka, akaraba akaja ahandi, akaja hirya no hino.
anaenda na huku na kule. Bwana Yesu atusaidie.
Mwami Yesu adushoboze.
Anamwambia nimetoka kuzunguka zunguka duniani,
Ati mvuye kuzunguruka zunguruka mw'isi, nkwiragira mw'isi, ngenda hirya no hino mw'isi, ngenda genda mw'isi ahariho hose.
naenda huku na huku humo, natembea tembea kila mahali. Kwa hiyo nimeisha itembea yote dunia, ninaijua vizuri.
Rero maze kugendagenda mw'isi yose ndayizi.
Bwana anambia umemuona mtumishi wangu Ayubu
Uhoraho akavuga ati mbega wabonye umukozi wanje Yobu, yuko ata n'umwe ahwanye nawe mw'isi.
ambaye hakuna aliye kama yeye duniani? Sasa hapo unasikia nini sasa?
Mbewe ngaho wumva iki rero?
Tuko pamoja?
Turi kumwe.
Ibilisi anamwambia yule nilishamtembelea sana,
Satani ati ngo urya maze kumugendagenda ko cyane, ndagerageza kumutera,
nikataka kumshambulia, nikakutana jinsi umemzingira.
ndasanga ukuntu wamuzitiriye.
Kila nikitaka kusogea nakutana na umeme.
Umwanya wanyura kumwegera ngasanga umuyaga nkuba,
Kila nikitaka kumsogelea umeme.
ngomba kumwegera umuyaga nkuba.
Wewe muache tu,
Wewe umureke gusa, umundekere,
umniachie. Toa ule ukigo uliyeweka,
ngo kuraho burya burinzi buri kuri we,
halafu uone nitakavyomtendea.
hama urabe ico nzomukorera,
Halafu uone kama ataendelea kukuabudu.
hama turabe yuko azobandanya agusenga.
Umempa fedha, ana fedha nyingi.
Wamuhaye amahera, afite amahera menshi, turi kumwe.
Tuko pamoja? Umempa mang'ombe na vitu vyote, anavyo vingi.
Wamuhaye inka n'ibindi bintu, afise byinshi.
Umempa watoto, kila kitu anacho.
Wamuhaye abana, icyo ari cyo cyose aragifise.
Sasa ikiwa umempa kila kitu, atakosaje kukuabudu?
None niba wamuhaye ibintu byose, none yobura gute gusenga?
Muingize kwenye umaskini sawa na wanadamu wengine.
Ngo mushire rero mu bantu badafite amahera nk'abandi bantu, abe umushonji nk'abandi bantu, urabe ko aza gusenga.
Awe maskini kama mwingine, uone kama atakuabudu tena.
Kandi
Si unaona anatembea anasikia furaha nini?
nubona agenda anezerewe ukuntu,
Mkatekate mikono, mkatekate miguu,
amucagagura amaboko, amucagagura amaguru, urabe ko aza gusenga.
uone kama atakuabudu. Mnyang'anye watoto,
Mwaka abana,
mnyang'anye vitu vyote, uone kama atakuabudu.
mwaka ibintu byose, urabe ko aza gusenga.
Anamwambia hayo yote unayoyasema
Aramubwira ati ibyo byose uri kuvuga
yako katika uwezo wako,
biri mu bushobozi bwawe, biri imbere yawe,
yako mbele zako, yamo mikononi mwako.
biri mu maboko yawe.
Kumbe hivi vyote mnavyoviona duniani viko mikononi mwa Ibilisi.
Byose kumbe mubona ku isi biri mu maboko ya Satani.
Unaelewa hayo?
Ibyo urabitahura, ibyo urabitahura, biri mu kiganza ciwe.
Unaelewa hayo? Yako mikononi mwake. Lakini wewe mwenda mbinguni, kama unaona unapata chakula leo, ni kwa sababu Yesu anataka ukipate.
Ariko uja mu ijoro, niba uronse icyo ufungura uno munsi, nuko Kristo agomba ko ukironka.
Kama unaona unaishi leo, ni kwa sababu Yesu Kristo anataka uishi.
Nimba ubona ubayeho uno munsi, nuko Yesu agomba ko ubaho.
Lakini mipango ya Ibilisi hataki uishi.
Ariko imigambi ya Satani ntagomba kubaho, ntagomba ko ubaho.
Hataki uishi. Bwana Yesu atusaidie.
Mwami Yesu adushoboze, Yesu adushoboze.
Bwana Yesu atusaidie. Kama leo unaweza ukavaa nguo, ni kwa sababu Bwana anapenda uvae.
Nimba uno munsi ushaka kwambara agahuzu, nuko Mwami ashaka ko wambara.
Alitoa mikono kwa Ayubu,
Yakuye ikiganza kwa Yobu,
alikwenda kumajivu, mtu tajiri, mtu tajiri wa ng'ombe, punda, nini, kila kitu.
umutunzi yagiye mu munyota, umutunzi w'inka, intama, ibiki byose yari afise mu isi, nta bukene yari afise.
Alikuwa hana hamu ya kitu duniani, vitu vyote alikuwa navyo. Hakuwa na umaskini wowote. Tena sio umaskini, vitu na watu.
Ibintu n'abantu.
Unajua unaweza kuwa na vitu na hauna watoto,
Urashaka kugira ibintu ntugire abana,
na unaweza kuwa na watoto na hauna chochote.
urashaka kubigira abana ntugire ibintu.
Sasa yeye alikuwa na vyote, kwa hiyo hana wasiwasi.
We afise byose, we nta gushidikanya yari afise.
Lakini kwa miezi michache
Ariko mu mezi mikeyi
Alikuwa kwenye majivu, yuko anajikuna.
Yari mu munyota ariko ariyagaza,
Na hakuwahi kuumwa, alikuwa salama na afya nzuri.
kandi ntiyigeze agwara, yarakomeye cyane, amagara meza, afise abana bamukunda, bumvira Uhoraho, afise umugore amukunda, yubaha Uhoraho, afise inka, icyo ari cyo cyose, byose biri ngaho, ndetse n'amagara meza.
Alikuwa na watoto wenye kumpenda, wenye kumtii Bwana. Alikuwa na mke mwenye kumpenda, mwenye kumtii Bwana. Alikuwa na ng'ombe, kila kitu, vyote viko pale, na afya, alikuwa na afya. Lakini Bwana akaacha Ibilisi akamchukua vyote, akaingia kwenye majivu.
Ariko arareka Satani afata byose, we aja mu munyota.
Sasa fikiria, huyo ndo anaitwa rafiki, anaitwa eti mtu mwaminifu na mwelekevu,
Rero iyumvire umuntu agororotse imbere y'Uhoraho,
anayefanya mapenzi ya Bwana yote,
akora ubugombe bw'Uhoraho bwose,
anayempendeza Bwana. Lakini Bwana anamuacha aingie kwenye hizo hali.
abereye Uhoraho, ariko umwami akamureka yinjire muri ibyo bigeragezo.
Kisha wewe unataka uishi kama malaika.
Hama ugashaka ko ubaho nk'umumarayika.
Sikia, mtafute Bwana, mtafute Bwana wakati ungali na hali nzuri na afya nzuri, ili utakapokuwa mgonjwa au utakapokuwa na shida, na yeye apate kukushughulikia.
Umviriza, murondere Uhoraho, murondere Uhoraho igihe ugifise amagara meza, kugira ngo niwagira niwagwara, niwagira mu ngorane, nawe abone yuko akwitaho.
Ukimwacha uko na hali nzuri, utakapoingia kwenye shida, na yeye atakuacha.
Niba mureka uri mu magara meza, niwinjira mu ngorane, nawe azokureka.
Huyo ndio Bwana alivyo.
Uwo ni umwami uko ameze.
Bwana Yesu atusaidie.
Mwami Yesu adushoboze, Mwami Yesu adushoboze, Mwami Yesu adushoboze, Mwami Yesu adushoboze.
Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Tumtafute maadamu bado anapatikana.
Turondere Uhoraho bigishoboka ko abonwa.
Huyu anaitwa rafiki wa Mungu.
Uyu agaragara ko ari umukunzi w'Uhoraho.
Ayub nani? Ibrahim rafiki wa Mungu.
Aburahamu umukunzi w'Uhoraho.
Ayubu anaitwa ni mwelekevu, mtu mkamilifu.
Yobu ashaka ko ari umugororotsi, umuntu ashitse.
Vipi mtu mkamilifu akutane na madhara ya namna hiyo?
Ni gute umuntu ashitse agororotse yohura n'ivyo bigeragezo?
Kwa hiyo anatiwa kwenye mtihani
We yashize mu kigeragezo,
na Bwana anamuacha na hakumtaarifu.
n'Uhoraho akabireka, kandi ntabwo yamutegekanije ngo abimubwire hakiri kare.
Uwe makini hapo.
Ugabe ngaho onye areka ko yinjira mu bigeragezo, kandi ntabwo yamumenyesheje kare.
Anamwacha apite kwenye majaribu na hakumtaarifu mapema. Unajua kama ukitaarifiwa na jaribu unakuwa uko muheri sana.
Urazi iyo ubwiwe imbere y'ibigeragezo uba uri umuhigwe cyane.
Unajua hicho kitu?
Urazi icyo kintu?
Ukitaarifiwa mapema, kwa kawaida ukishindwa manake ni uzembe wako tu.
Ubwiwe hakiri kare, aha unaniwe ni ukuvuga ko n'intege nke zawe, ni kutagaba kwawe, kuko
Kwa sababu kama jaribu linakufikia haukuambiwa, Ayubu hakujua, anatafuta njia zote, nilikosea wapi juu haya yanikute?
n'ibigeragezo kigushikiye utabwiwe. Yobu ntabwo yabwiwe, akarondera inzira zose, mbega nakosheje kugira ngo byose bishikeko, akahabura.
Anapakosa. Nilifanya nini juu nikutaniwe na haya yote?
Nakoze iki kugira ngo nshikirwe n'ibi byose, akabura.
Anakosa. Watoto ndo wamekufa, mali imeisha, mwenyewe yuko kwenye majivu, wa kumcheka nao wanakuja, wenye kumwambia amefanya dhambi nao wanajisogeza kwa wingi,
Abana bo bapfuye, ayitunga ryaheze, we ndi mu munyota, abamutwenga baraje, abamubwira ko yakoze icyaha baguma biyegeza ari benshi,
wanakuja kwake.
bakaziwe
Yeye anaangalia hivi, kweli kabisa Bwana,
we karabambiga mukuru Uhoraho,
hata kama ungevaa mwili wa kibinadamu
nawe ari kwambara umubiri w'umwana w'umuntu,
halafu mimi na wewe tuende kotini,
hanyuma tugende mu bucamanza, nukuri nari kukushinda, kuko je naragusenze umutima wanje wose, ubwenge bwanje bwose, ubumenyi bwanje bwose, imbaraga zanjye zose nazitanze mu kugusenga wewe.
kwa kweli ningekushinda, kwa sababu nimekuabudu moyo wangu wote, akili zangu zote, ufahamu wangu wote, nguvu zangu zote nimezitoa kukuabudu wewe. Lakini Bwana anakaa kimya, anatafuta sababu za kumtokea, kwa nini vimemfikia, hajui,
Ariko umwami akaguma yihoreye, akarondera impamvu yamushikiye akabura, nta byatsi,
hajui, lakini anadumu mwaminifu.
ariko akaguma ari umugororotsi.
Haleluya!
Haleluya!
Na wewe kuwa hivyo bitakusaidia katika safari ya kwenda mbinguni, kwa sababu hata kama haujui kama uko kwenye jaribu, lakini unaona ni jaribu limekutokea, hata kama haujui kama limeletwa na nani, na Bwana wala mwingine, fanya bidii uwe mshindi.
Nawe wa nkuko biragufasha mu rugendo rwo kuja mu ijuru, kuko nawe utazi ko uri mu kigeragezo, ariko ukabona ko ikigeragezo cyabonetse, nawe utazi ko cyazanywe na data cyangwa n'uwundi, agira ishaka uneshe, unesha.
Utakapokuwa umeshinda,
Mu gihe uzoba wanesheje,
mwisho wa yote
ku mpera ya byose,
utakapokuja kuona kumbe ulishinda, Bwana anasema mwanangu, zawabu hii.
umaze kubona ngo niko nanesheje, umwana ati mwana wanje, Tora impera yawe.
Sikia niwaambie, safari yetu ya kwenda mbingu sio mporomoko, sio njia pana, ni njia inakwenda na makorosi makorosi na vitu vya kuziwia ziwia,
Ubona babwire, urugendo rwacu kuja mu ijuru ntabwo ari ahantu hatembye, ntabwo ari inzira yaguye, ni inzira igenda ikatagurika n'ibintu bigenda bikuzibira,
ni vitu vinakwenda vinakuziwia.
ibintu bigenda bikuzibira.
Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu ashobora.
Yamkini sijui nisemeje,
Birashoboka, sinzi ko novuga gute, ni kuvuga ni inzira, ni inzira iyo ariyo ujya mu ijuru,
yani ni njia ambayo, ni njia ambayo naenda mbingu, na njia kwenda mbingu iko hapo,
inzira yo kujya mu ijuru ngaho,
lakini ninakwenda
ariko nkagenda,
nakwenda, ni njia ya kwenda mbingu,
ni inzira yo kujya mu ijuru,
lakini nakutana na vitu,
ariko nkahura n'ibintu,
vitu vimekaa njiani njiani tu, vimekaa njiani njiani vingi tu,
ibintu biri mu nzira, ibintu biri mu nzira byinshi cyane gusa,
vimekaa tu vingi vingi njiani,
byari bitambitse mu nzira,
vimekaa kaa tu vinaziwia ziwia,
byitambitse mu nzira ucamwo uja mu ijuru,
yani vimekaa vingi sana,
byinshi cyane byitambitse aho
yani kwa njia nyingi tofauti,
mu nzira zitandukanye,
yani vimekaa vinaziwia ziwia,
bikaguma bizibira bikuzibira kubw'intumbero
ili makusudi wewe vikuziwie usiendi mbingu.
bikuzibira ntuje mu ijuru.
Vyote viko hapo njiani,
Byose biri ngaho mu nzira, ni byinshi cyane, oh, byinshi cyane, ni byinshi byinshi cyane,
viko vingi sana. Oho, vingi sana, viko vingi vingi mno, vinakaa vingi sana.
bikaba nka byitambise byinshi.
Sasa basi,
Rero
wewe unaenda mbingu, njia kwenda mbingu, unakuja unafika hapa mbele, kwanza kiti kinakuziwia, usipiti.
wewe uri kuja mu ijuru, inzira kuja mu ijuru, ukaza ugasanga imbere intebe ikakuzibira nturengane, ukagerageza kubira mbega njehe, nta nzira, kandi inzira ariyo nyene.
Unajaribu kuangalia niende wapi, hakuna njia, na njia ni hii hii. Unaanza kuomba, unaomba, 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 Yesu nisikilie huruma, nisikilie huruma nipite.
Ukajya gusenga, ugasenga, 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 Yesu ngira imbabazi, Yesu ngira ikigongwe, akakigukira akica ku ruhande, ugaca ukarengana, ukagenda, ugasenga n'ibindi, ugakwepa, ugasenga, ukagenda, ukagenda n'ikintu ciza.
Anakikuondolea na kutilia kando. Unapita, unaenda, unaenda, unakutana vingine vinakuziwia, unakwepa kidogo, unaomba, unakwenda, unakutana na kitu kizuri. Kitari, naweza kupata hela inanisaidia.
Gitari, ndashobora kuronka amahera ikamfasha, aha, sha kumfasha iki, akakuzubaza mu nzira.
Ehe, inaweza kanisaidia hii. Anakuzubalisha hapo hapo njiani kwanza. Ni safari ya mbingu, lakini unaziwiliwa kwa kukuzubalisha.
Aho uri mu rugendo rwo kuja mu ijuru, ukakuzubaza, ukabona igitari, ngo ati yo ciza, ngo yo, ngo reka kwanza ko novuza.
Unaona gita, unaanza kuona nzuri. Ehe, ngoja nione kama nitapiga. Kuna wengine akishachukua tu gita anaanza kupiga, yeye anarudi.
Aho urabonye igitari agasubira inyuma za karaoke, agaca yibagira, agasubira inyuma, agatangura kuvuza
Safari ya kwenda mbingu anasahau. Anasahau, haendi mbingu tena, anarudi. Anaanza kupiga tu. Haleluya, haleluya, haleluya.
haleluya, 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 akaguma muri haleluya gusa.
Amebakilia kwa haleluya, kisha anakuambia anaenda mbingu na alisharudi nyuma.
Wewe akaja mu ijuru asubiye inyuma, abandi bakagenda
Wengine anakwenda kumtakia gari.
ngo yo ifuzo rw'umuduga, ngo hariho umuduga rero, akagenda, ni umuduga.
Maanake kuna gari hapa. Anakwenda. Ni ya hii gari. Haleluya. Ni Yesu amenikumbuka kweli.
Haleluya, Yesu yanyibutse kweli.
Njia iko pale, lakini yeye amekatiza kwingine tayari.
Inzira yajya we agacakatiza ahandi,
Amekatiza kwingine.
yakase,
Na bado anasema anamwabudu Bwana.
akavuga ko ari kutazi Uhoraho, we akaba ari mu yindi nzira.
Lakini anakuwa kwenye njia nyingine. Yesu atusaidie.
Yesu adushoboze.
Sasa mwingine anakuja.
Uwundi akaza ngo
Yesu, barieri Bwana, nisikilie huruma, nishindie Bwana, nionekana Bwana, onekana Baba yangu, jitukuze wewe, sina Mungu mwingine, nisaidie, nishindie hili nalo, niepushe na hili.
Yesu, ngo yibarire, neshereza Mana, ndagushaka Yesu, garagara Yesu, Data wa igaragaze wewe, nta yindi mana, mfasha, neshereza iki nacyo, ntandukane iki.
Anakuja kuona Bwana ni kidogo tu analiepusha njiani,
Akaza Uhoraho gitoyi gusa akagikura mu nzira, akarengana, gaca risubira, akarindira uwundi.
anapita, linarudia pale pale, linasubiri mwingine. Bwana nisaidie, mbona na hili nalo Bwana, nitapitaje hapa, nitafanyaje?
Mwami fasha, none iri nacyo ndaca gute, ndagira gute?
Anasikia tu, pita tu polepole mwanangu, anapita,
Akumva ngo canka buke buke gusa, akarengana.
anafika. Sasa Bwana, mbona vingine vinaniziwia?
None mwami, none biriko biziko nanzibira.
Yesu we, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie.
Yesu fasha, mwami shoboza, fasha Ishoboza akabona umwami ko bitangaza bikaja ku ruhande akagenda avye imbere akabahura n'intare, intare hirya no hino, yose kumucakira, ngungire gute?
Anakuja kuona Bwana anamtendea miujiza, kinakuwa kando, anapita. Anafika mbele, anakutana na simba. Simba huku, simba huku. Zote zinamtaka kumrukia. Nifanye nini? Anapiga magoti.
Agaca afukama, Yesu, Yesu, yungire imbabazi, inzira ni iyi nyene, ariko izi ntare ncanga gute?
Yesu, Yesu, nisikilie huruma. Njia ni hii hii. Lakini hawa simba Bwana, nitapitaje? Bwana nisaidie.
Mwami mfashe.
Anaomba.
Agasenga, amaze gusenga umwami agaca amukorera, agashika imbere,
Akishaomba Bwana anamuondolea. Anafika mbele. Anaona hela.
Abona amahera.
Ndio mambo ya duniani. Ibilisi anakuletea, anakuonesha hela.
Aha niyo vyisi rero, akwereka amahera.
Bwana anambia pita mwanangu.
Umwami ati ngo rengana mwananje, rengana mwananje.
Pita mwanangu. Neno langu linasema
Ijambo riravuga
huwezi kumtumikia Mungu na mali.
nashaka gukora Uhoraho n'ubutunzi.
Lile neno linafanya kazi ndani yake.
Iryo ni ijambo rikora muri we.
Atakayependa dunia kuliko mimi hanifai.
Aho uzokunda isi gusumba jewe ntawe nkwiriye.
Huwezi kutumikia wafalme wawili.
Ntushaka gukora abami babiri, agaca ku ruhande agaca agenda.
Anapita kando, anaenda. Kwa sababu hawezi kutumikia wafalme wawili.
Wala ashaka gukorera abami babiri, agaca abandanya uko.
Na anaendelea hivyo. Kwa hiyo njia yetu ya kwenda mbingu ni njia ambayo sio ya kunyooka, haiko straight.
Rero inzira yo kuja mw'ijoro ni inzira ikatakata, ntabwo ari inzira igororotse, ntabwo ari inzira igororotse,
Haiko straight namna hii, hainyoki. Ni njia ambayo unakwenda unakutana na vitu, lakini lazima ufanye bidii uwe mshindi.
ni inzira igenda uhura n'ibintu, ariko ni ngombwa ko ugira ishaka ukaba utsinda.
Usipofanya bidii kuwa mshindi, hautasema Yesu hakukusaidia.
Utagira ishaka ngo utsinde, ntuzovuga ngo Yesu ntabwo yamfashije,
Kwa sababu ni wengi sana walikutana nayo na wakashinda.
kuko ari benshi cyane bahuye nabyo baranesha.
Na kutakia kuwa mshindi.
Ndakwifuje kuba utsinda, ndakwifuje kuba utsinda.
Na kutakia kuwa mshindi. Ndipo Yesu akasema uombe.
Niwe Yesu yavuze ati ngusenge,
Tuombe, usitutie majaribuni.
ngo ntudushire witwosha nabi, nakuba afite ubushobozi bwo gushira mu bikosha nabi.
Maanake ana uwezo wa kukutia kwenye majaribu. Sasa tembea mapenzi yake, ufike kwenye viwango vya kumpendeza Bwana.
Genda mu bugome bwiwe, shike mu bigezo byo kugamurukira Uhoraho, kunezeza Uhoraho.
Lakini njia ina vitu vingi njiani vya kutuziwia.
Ariko inzira harimo ibintu byinshi byo kutuzibira.
Unataka kuwa mshindi?
Ugomba kuba utsinda, sagarara wisengere.
Simama ujiombee. Ya Yesu.
Yesu Kristo,
Oh, mtakatifu.
Mwami Yesu,
Mtakatifu wa watakatifu.
Mwami Yesu wera,
Tunakusifu, tunakushukuru Bwana.
turagutazira Mwami,
Asante mwamba wetu, asante tumaini.
urakoze gitari yizigiro
Wacha kila mmoja aliyopo hapa kuone wewe kwa namna ya kipekee.
umuntu wese ari yakuboneho ubwiza bwihagaze urakoze bizaba cy'umwana wawe Yesu,
Nyosha mkono wako kwa watoto wako Bwana. Roho wako Mtakatifu atuongoze kwa mengi.
urimo tugorongore muri byinshi mu izina rya Yesu Kristo,
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
mu izina rya Yesu Nazareti, amena.
Amina. Bwana Yesu awe nao.
Umwami Yesu abane namwe.
Leo tuna ibada nyingi sana.
Uno munsi dufise amiga menshi cyane, uno munsi amiga ni menshi.
Leo ibada ziko nyingi. Kwa hiyo usifikiri ase baadaye kisha unampa mtu miadi, unajidanganya mwenyewe.
Wahaye umuntu aza kuja ngo hamwe aza kurangiriza ko nazo tuzi.
Tutatoka saa tutakayomalizia hatuzijui. Kwa sababu nyuma kidogo na nini na nini na nini na nini na nini. Yote.
Mbele zako nasogea, ninapaza sauti yangu kusema wema wako na ukuu wako. Mbele zako nasogea, ninapaza sauti yangu kusema wema wako na ukuu wako. Bwana wa maisha yangu, nakumbuka uliponijia ukanambia nisiogope. Nilipokuwa sitamanikie, kwako wewe nimetetewa na huruma yako. Ila Bwana kwa huruma yako Jua kuishi kwangu ni kwa neema. Katika siku